Are watching Mpanda Radio Online.
Wameyasema hayo wakati wakizungumza na Mpanda Radio FM na kusema kuwa wamejipanga kujiepusha dhidi ya makundi mabaya ambayo yatawafanya kuingia katika vishawishi vya matendo maovu.
Naitwa Za Sudi, nasoma darasa, nimemaliza la saba shule ya msingi Muungano. Mtihani ulikuwa mwepesi, matokeo yatakuja vizuri. Matarajio yangu hapo baadaye, hapo baada ya matokeo kutoka, tamani niende sekondari.
Soumi Kidadi Juma, Sengereni. Ulikuwa wastani, kufaulu na kwenda sekondari na kuendelea elimu. Kukataa vishawishi vijana nao tuwezesha tusiweze kukubali vishawishi vya vijana. Tuachane na vishawishi vya vijana ambao vijana wenyewe kila kazi wanaweza, lakini sisi tukishakaa nyumbani na tukibeba mimba hatuna chochote cha kufanya.
Kwa upande wao wazazi wamesema wanatamani kuwaendeleza watoto wao na masomo ya kujiandaa na shule ya sekondari ila wanashindwa kutokana na gharama za masomo hayo.
Kujipanga, tatizo ni maisha ndio yanasababisha tujipange, lakini kama sio maisha, ni kusema kwamba mtoto anaendelea kusoma kama alivyokuwa anasoma shule ya msingi, vitu vya bei nafuu shule ya msingi, ada ya shilingi ngapi, sijui mchango wa walinzi, hela ndogo ndogo, tuko tayari. Hasa kama inatokea hali ya kusema kwamba huko kumpeleka mtoto kuendelea na hayo masomo ya baadaye, labda ada tu inafikia 40,000 au 30 au 50, mzazi nakuwa sina huo uwezo, ndio inapokuwa inaleta ugumu.
Naitwa Asumani Saidi Kaponya, mkazi wa Mpanda Hoteli Machinjioni. Ina maana hawa vijana wa kuwalinda kusema kamaliza darasa la saba tunawalindaje jamii, inakuwa ni kazi jinsi ya kufanyaje ya kumlinda mtoto kama wa jirani au mtoto umekutana naye labda yuko anavuta bangi anacheza kamari, unaweza kumwambia neno kwamba dogo, hapo unafanya nini? Anakuuliza wewe kama nani? Babangu mwenyewe ameshindwa kunilinda, wewe utakuja unilinda, utaniweza? Unanisaidia lipi? Kwa hiyo inabidi unakosa majibu ya kumpa mazuri maalum. Ina maana labda kwa wewe mzazi, jinsi ya kumlinda mtoto wako wewe mwenyewe ndani, kama hizo darasa la saba umemwandalia mazingira gani? Kama kafeli, kama amefeli, utajua mtoto wako unamuokoa vipi, kulikoni kusema eti labda jamii ianze kumrekodi yule mtoto kwamba kumlinda, tunakosa jinsi ya kumlinda. Ina maana ile itakuwa ni mmoja kwa mmoja kwa mzazi na mtoto wake.
Sasa mara nyingi wazazi hawajui kinachoendelea baada ya watoto wao kutoka nyumbani. Anaweza akasema anaenda kwa fulani. Sisi watu wa nje, majirani, ndo mnaona kwamba mtoto fulani ameanza tabia mbovu, mtoto fulani ameanza tabia mbovu. Sasa haoni kwamba pia nyinyi kama majirani mna jukumu la kuhakikisha kwamba watoto hawadumbuki katika tabia chafu?
Unajua tabia chafu zile pale inatokea na mazingira ya nyumbani na malezi aliyokuwa nayo. Unaweza ukamwambia ile mazingira kweli mpaka kafikia kipindi kile kamaliza darasa la saba, babake labda anatoka mle ndani ameshindwa jinsi ya kumlinda mpaka anaenda kwenye makundi yale mabaya. Kwa hiyo yeye baba yake kashindwa kumlinda. Ina maana jinsi wewe jinsi ya kuingilia kati hata jamii au jirani inakuwa ni kazi ya sasa. Utasikia mama yake anakuambia anakufatafata, au ulimtafuta akakukataa, au huyu kijana anakutafuta anakuambia masuala ya vuta bangi, kwa sababu kama ukikuta masuala ya vuta bangi ukimfuatilia sana inaonekana labda unataka umchomekee kwenye mapolisi. Kwa hiyo hata ile familia ya kwao yani wewe inakuwa ni uoga, uweze kumfuatilia mtoto wa jirani kama anafanya kibaya. Unaweza kukuta amefanya kibaya, lakini unamsemesha yeye anakujibu kilichokuwa sio cha maana.
Unaweza wa kwenda kumwambia mzazi kwa kwamba mtoto wako ana tabia hivi na hii na hii. Mzazi akaja juu akakwambia kwa kwamba yanakuhusu nini, ni mtoto wako. We mama, naomba ujiheshimu kwanza, we ni mtu mzima, sitaki unifuatilie. We kama mtoto wangu anatembea na simu, wewe yanakuhusu nini?
Tarehe 9 mwezi huu wanafunzi wa darasa la saba walimaliza mtihani wa taifa na kuhitimu shule ya msingi. Nikiripoti Sauti ya Katavi, Anastasia Temba, Mpanda Radio FM.